Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amina.
Kurasa 30 pale juu, nitaingia altari ya Bwana.
Kwa Mungu furaha ya roho yangu,
Msaada wetu watoka kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Nasiungama dhambi zangu mbele ya Mungu mwenye nguvu zote na kundi lote la mbinguni la watakatifu, ati nimekosa sana kwa mafikira na kusema na kutenda, dhambi zangu baya sana, baya sana. Na kwa hivyo namsihi Mungu Baba mwenye nguvu zote anirehemu na anisamehe. Nanyi wandugu wapendwa, mniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Bwana mwenye nguvu zote akurehemu na akugofiri na akufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tutaziunga dhambi zetu mbele ya Mungu mwenye nguvu zote
na kundi lote la mbinguni. Nawe kasisi wangu, nimekosa sana kwa mafikira na kusema na kutenda, dhambi zangu ni dhambi zangu baya sana. Na kwa hivyo namsihi Mungu Baba mwenye nguvu zote anirehemu. Nawe kasisi wangu, uniombee kwa Bwana Mungu Mungu mwenye nguvu zote na mwenye huruma awasamehe, awagofili na awafikishe kwenye uzima wa milele.
wetu. Amina. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana.
Kwa uwezo wake tumwambie Bwana asante.
Haleluya,
tumwambie Bwana Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
asante. Haleluya,
tumwambie Bwana Oh, kwa neema yake tumwambie Bwana asante.
asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Akae nanyi.
Akae na roho yako.
Kurasa la 8, tuombe ombi la Bwana pamoja. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amina.
E Bwana, utuonyeshe rehema yako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, uwabariki wateule wako.
Utusikie kwa rehema tukuombapo.
Uwafike haki wa huduma wako.
Uwafurahishe wateule wako.
Uwaokoe watu wako, e Bwana.
Ubariki urithi wako.
Utupe amani siku zetu, e Bwana.
Kwani hakuna mwingine wa kutupigania ila wewe Mungu.
E Mungu, tupie ndani mioyo safi,
wala usituondolee Roho wako Mtakatifu.
Baba mwema, tunasongea kwenye kiti chako cha enzi asubuhi ya leo. Tunamimina mioyo yetu mbele zako, tunatubu kwa ajili ya dhambi zetu, kila uovu na kila uchafu uliopenya na kupata nafasi na makao ndani yetu. Tunaungama mbele zako Mfalme mwema. Baba, tunakuomba ukatusafisha kupitia kwa damu ya Kristo na ukatupa kibali cha kuwa wanao, kibali cha kushiriki nawe katika utakatifu wako Mungu. Tunajua wewe ndiwe Mungu uliyetujalia tukaiona siku hii salama. Tunaomba Bwana mwema ukapokea dhambi letu la kukushukuru, kwani tunajua ni mkono wako uliotenda makuu katika maisha kila moja wetu. Kwako wewe tunajua hutoka matumaini matakatifu yote, mashauri mema yote na matendo ya haki yote. Tunakuomba utupe sisi watumishi wako amani tusioweza kupewa na dunia, ili sisi tuzishike amri zako kwa moyo na kuondolewa hofu ya adui na kuendelea kukaa chini ya ulinzi wako. Wewe ndiwe Mungu naye atawala mataifa yote na hata kuyaamuru kwa mapenzi yako. Tunakuomba kwa mwangalie kwa rehema yako rais wetu na makamu wake na wote waliokabidhiwa uongozi kwa mambo tofauti kwa ajili ya amani ya nchi yetu ya Kenya. Tunakushukuru Bwana, kwani umebariki nchi hii na mvua, na tunajua unaenda Bwana kusimamisha nchi yetu ya Kenya na kuipatia ustawi unaostahili. Baba, tunajua nchi hii ni nchi yako, na tunakuomba ukanyosha mkono wako juu ya nchi yetu na ukaendelea kuihifadhi Bwana, ukaendelea kuachilia amani yako na ukaendelea kusababisha mwongozo bora na thabiti katika uongozi wa sasa katika taifa letu la Kenya. Wewe ndiwe Mungu wa milele na peke yako hutenda miujiza. Tunaomba Bwana ukawapa roho ya neema na uzima maaskofu wetu wote, na haswa baba wetu askofu mkuu aliye pia askofu wa dayosisi ya Nairobi. Tunaomba Bwana kwa ajili ya makasisi wote na wote waliokabidhiwa huduma tofauti kwa ajili ya ujenzi wa mwili wa Kristo. Tunaomba Bwana wamiminie baraka zako kama umande, waendelee kukupendeza kwa kweli. Tunaomba tujalie haya yote e Bwana kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Basi naomba tukapewa wimbo mmoja na kwaya, wimbo ambao utatujumuisha miguuni mwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ndivyo tukasikie kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Oh yes.
Haleluya. Tumpe Bwana makofi mazuri ya sifa. Haleluya.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata
Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu tukaweza kuomba pamoja.
Jesus. Thank you, Jesus.
Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, tumekushukuru pamoja Bwana, na kwa ushirika Mungu wetu, kwa vile umetenda mema, umetutendea mfalme wa ajabu.
Asante Yesu. Oh God. Ndio Bwana. Oh God. Umetenda mema Bwana. Umetutendea Bwana.
Wengine tumekuwa katika hali duni sana, lakini umeendelea kutuinua.
My Father and my God. Ndio Bwana.
Wengine wamekuwa katika vita na majaribu, na kote Bwana umeonekana.
Ndio Bwana. Ndio Mfalme.
Pokea sifa zote, pokea shukurani zote Mungu wa miungu.
Pokea sifa zetu Bwana. Pokea shukrani zetu Bwana.
Wakati huu Bwana mwema, tunanyenyekea miguuni mwako, tunakuomba ukatufunza kupitia kwa Roho Mtakatifu, tufungue macho na utuonyeshe njia, na uwe Mungu pamoja nasi.
Oh God. Tunanyenyekea Bwana. Tufunze Bwana. Tufungue macho Bwana. Uwe Mungu pamoja nasi.
Emmanuel ndiyo majina yako.
Ndio Bwana.
Pokea sifa zote Mfalme.
Pokea sifa zetu Bwana.
Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Oh God. Amen. Amen.
Amen, amen. Tuketi chini, tuketi chini.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba tumo katika mpango wa Mungu na vile vile tumo katika matakwa yake, na ninajua ya kwamba mpango wa Mungu na matakwa yake yanaenda kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu. Naomba tukanyenyekea miguuni mwa Bwana na tukafunzwa na Roho Mtakatifu, kwani neno la Bwana, Biblia inasema ya kwamba linajenga, na neno la Bwana linabomoa, na neno la Bwana linahuisha, na neno la Bwana linasababisha mwelekeo bora na thabiti katika maisha ya waaminio.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, amekuwa Mungu mwema tena mwaminifu zaidi, na nimekata kauli ya kutia bidii kutafuta utakatifu wa Mungu, na ndivyo Bwana aendelee kunitumia kadri ya mapenzi yake, na vile vile nikaendelea kushikilia tumaini ya kwamba wakati ambapo nitaihama dunia hii, huyu Mungu atanifanya mwana na murithi katika ufalme wa mbinguni. Najua ni sharti niwe mtakatifu, ni sharti niwe mwenye haki, ni sharti niikimbie dhambi, ni sharti nikae mbali na unajisi, ni sharti niwe mtu mwaminifu. Na ndivyo Mungu akazidi kunifanya makao ya Roho Mtakatifu, akanifanya madhabahu na hekalu la nguvu yake.
Amen.
Na kwa hivyo siku ya leo nataka tukaendelea na mafunzo yetu, na wiki mbili tatu ambazo zimepita tumekuwa tunaongea kuhusu maombi, na ninakumbuka ya kwamba tuliona ni sharti walio waaminio wawe na jukumu ya kutafuta ufalme wa mbinguni na kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yao kupitia kwa maombi. Na ninakumbuka nikwambia kwamba maombi yanasababisha mawasiliano kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. Ule ushirika wa ndani tukaona tutaupata tu kama tutakuwa watu ambao wako na jukumu ya kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Na tukawa na swali, why should we pray? Na tukaona ya kwamba through prayers we get what we want. Through prayers we create a good fellowship yetu na Mungu. Through prayers we can free the power of God to work. And through prayers tukaona ya kwamba tutaendelea kuimarika vyema katika maisha ya imani. Siku ya leo nataka tuwe na swali, how should we pray? Tutaomba namna gani? Not when, but how. Not why, but how. How should we pray? Tunapaswa kuomba kivipi kama wanadamu? Mnakumbuka niliwaambia kwamba ombi la Bwana, wakati ambapo Yesu Kristo aliwafunza wanafunzi wake, hakuwa na nia ya kwamba tutakuwa tunalirecite kila wakati. Kile ambacho Yesu alipokuwa nacho ni ya kwamba amewapatia format, amewapatia mpangilio jinsi ambavyo wanapaswa kuomba. Na kwa hivyo nataka tuwe na hili swali, how should we pray? Number one, we must pray boldly with all our heart. Kama unataka kuguza Mungu, lazima uwe na ujasiri wa kuomba, na sio ujasiri tu, bali ni uombe kupitia kwa moyo wako wote. Unajua hivyo ni kumaanisha ya kwamba imani yako yote, Utaijumuisha katika lile ombi. You know, we can fight the battle against Satan by praying. The battle against Satan. Na unajua Biblia inasema katika Injili ya Yohana 10 na mstari wa 10 ya kwamba shetani ni mwizi na anakuja kuimba, anakuja kuua, anakuja kuangamiza. You can fight him by praying. Na kwa hivyo wakati ambapo nasema pray boldly with all your heart, ni kumaanisha ya kwamba lazima uombe ukiwa na ujasiri, na lazima uombe na moyo wako wote, na ni lazima imani iupike katika hali ile ya maombi katika maisha yako.
Amen.
When we see Satan at work, we should pray for God's will to be done.
Amen.
Unajua wakati mwingine tunapitia katika hali ngumu, magonjwa yanatusukuma, maradhi yanatusukuma, tunajikuta katika hali ya kuchanganyikiwa. Yaani mambo yanatendeka katika maisha yako na huwezi ukajua ni nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Unajua haya mambo yote tutayashinda tu kama tutakuwa watu ambao wako na ujasiri na watu ambao wako na moyo wa kuomba ndani yao.
Amen.
Na wanaomba kwa moyo wao wote.
Amen.
Hawana kimbilio lingine, hawana msaada mwingine, hawana jambo lingine ambalo wanalishikilia katika maisha yao, bali wanashikilia maombi.
Amen.
Na ndivyo nabii Yeremia katika mlango wa 29, Jeremiah 29 and verse number 13, Biblia inasema hivi, mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wote.
Amen.
Yaani ile ni ahadi ya kanisa ya kwamba tutatafuta Mungu na tutampata kama tutamtafuta kwa moyo wote. Unajua Mungu hataki mtu wa nia mbili. Mungu hataki mtu ambaye anataka kuomba na vile vile anatafuta msaada kwa njia nyingine. Mungu anataka mtu ambaye atasimama kwa ujasiri na ataumimina moyo wake wote kwa Mungu, na atakapomtafuta, Biblia imesema ya kwamba atampata, kwa sababu wote ambao wanatafuta Mungu kwa moyo wote, bila shaka Mungu lazima ajidhihirishe katika kuitana kwao. Na kwa hivyo siku ya leo lazima uwe na ule ujasiri. Sijui ni jambo gani ambalo unaloliendea katika maisha yako. Pengine ni kazi yako ya mikono yako imeendelea kudhoofika. Pengine ni marafiki wamekuinukia. Pengine ni maadui wameongezeka. Pengine ni waliozaliwa pamoja nawe wamekuinukia. Yaani kumekuwa na jambo ambalo limeendelea kutendeka na kufanyika katika maisha yako, yanakuacha kinywa wazi. Hujui ni jambo gani ambalo linaendelea. Sikia, if you pray boldly with all your heart, hii ni ahadi ya Mungu ya kwamba tutamupata kama tutamutafuta kwa moyo wote. Waibrania 4 mstari wa 14, Hebrews 4 and verse number 14 all through to 16. Biblia yasema hivi, maana sisi tunashirikiana na Kristo ikiwa tutazingatia kwa uthabiti tumaini tulilokuwa nalo mwanzoni. Yaani tutashirikiana na Kristo ikiwa tutazingatia kwa uthabiti tumaini tuliokuwa nalo mwanzoni. Unajua kuna watu ambao wanapokea ujasiri katika maombi wakati wa kuanza safari ya maombi, lakini katikati ya safari imani inaanza kupunguka. Wanajikuta sasa si maombi tena, bali wameanza kuendelea kulingana na ufahamu na hekima yao ya kibinadamu. Sikia nikwambie, Bwana anataka tuzingatie kwa uthabiti ile tumaini tulilokuwa nalo mwanzoni. Pengine umesimama katika mwanya wa ndoa yako. Pengine umesimama katika mwanya wa maisha ya watoto wako. Pengine umesimama katika mwanya wa jamii yenu yote kwa jumla. Unajua ile nguvu ulioanza nayo maombi, ile tumaini uliokuwa nayo kwanza, Biblia inasema ya kwamba lazima tuizingatie kama tunataka ushirikiano kati yetu na Kristo. Na unajua kazi ambayo unafanya pamoja na Mungu, lazima utakuwa zaidi ya mshindi. Verse 16 inasema hivi, basi na tukikaribie bila hofu Kiti cha enzi cha Mungu mwenye neema, tupokee huruma na neema ya kutusaidia wakati wa shida.
Hallelujah. Hallelujah.
Unajua, kukikaribia bila hofu ni kusema karibia kiti cha enzi kwa ujasiri.
Amen.
Unajua ujasiri ni confidence. Yaani usiwe na hofu, lazima uwe na ile confidence wakati ambapo umeanza maombi, kwa sababu unajua Mungu ndiye mwenye neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua tutapokea huruma na neema ya kutusaidia wakati wa shida.
Amen.
Unajua mara nyingi tunaomba wakati wa shida. Wakati ambapo tumesukumwa na mambo, wakati ambapo tuko na maswali mengi yasiyopata jibu, wakati ambapo mambo yametugeuka na yamekuwa ya kara nyingine, huo ndio wakati ambapo tunajisukuma kuomba. Sikia, Mungu amejawa na neema na Mungu amejawa na huruma, na neema ya Mungu na huruma ya Mungu itajidhihirisha kwetu wakati wa shida kama tu tutakisongea kiti cha enzi tukiwa hatuna hofu, yani kwa ujasiri, yani tukiwa na confidence. Na kwa hivyo chochote ambacho unachoendelea kukiombea, nataka kukuhakikishia kwamba utakipokea na kitakuwa chako, kwani ni maneno ya Yesu yanayonakiliwa katika Injili ya Yohana 15. Biblia inasema ya kwamba maneno yote mnayoyataja mbele ya Mungu kwa imani katika jina la Yesu mtaipokea na maneno hayo yatakuwa yenu.
Amen.
Na kwa hivyo usiwe na hofu, lazima uzingatie ujasiri, kwa maana neema na huruma za Mungu ziko tayari kujidhihirisha kwa wale wote ambao wanasongea kwenye kiti cha enzi cha Mungu wakiwa hawana hofu.
Hallelujah.
Asifiwe sana Bwana.
Amen.
Unajua ni vizuri tutaje maneno ya Kristo katika Injili ya Luka 18 mstari wa 13 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi: lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, ila tu akajipiga kifua kwa huzuni, alisema, "Ee Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi." Taja yale maneno, underline yale maneno. "Ee Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi." Na waambieni, huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa, lakini yule mwingine sivyo. Kwa maana kila anayejikwesha atashushwa, na kila anayejishusha atakweswa. Bwana asifiwe. Unajua, huu ulikuwa mfano wa Yesu.
Amen.
Akapeana mfano wa watu wawili. Mmoja alikuwa Mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Na katika jamii ya Waisraeli, mtoza ushuru alihesabika kuwa mwenye dhambi. Na unajua, yeye akiwa mwenye dhambi, alipokaribia katika kiti cha enzi cha Mungu, Biblia inasema alijipiga kifua akiwa na huzuni, akasema, "E Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi." Unajua, huyu ni mtu ako na ujasiri, ako na confidence akienda kwa Mungu, na ndivyo anajipiga kifua kwa huzuni, anasimama mbali na madhabahu. Hakusongea madhabahuni, bali alisimama mbali nayo kwa sababu alijihesabu kuwa mwenye dhambi, lakini akawa na ujasiri, confidence. Akamwambia Mungu, "Nionee huruma," na akataja ya kwamba mimi mwenye dhambi. Biblia imesema nini? Yule mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa. Bwana asifiwe. Unajua, lazima tuwe na ujasiri. Unaposongea kwenye madhabahu, unaposongea kwake Mwenyezi Mungu, unaposongea kwenye kiti cha enzi cha Mungu, lazima uwe na ujasiri ya kwamba chochote ambacho unachokiomba, Mungu lazima atakusikia na ni lazima atatenda. Pengine unataka msamaha wa dhambi, kwani umejikuta katika mambo, umejikuta umeanguka katika majaribu na unataka kurejelea nyumbani, na sasa unamuomba Bwana akusamehe dhambi zako. Lazima uwe na ujasiri. Pengine unataka upako wa Mungu katika huduma yako.
My God.
Unataka kumwona Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Unajua unaweza tap ile anointing kama utasongea kwenye kiti cha Mungu ukiwa na ujasiri.
Amen.
How should we pray? Pray boldly with all your heart.
My God.
Number 2, how should we pray? Pray listening and obeying.
Lazima uwe mtu wa kusikiza. Pray listening and obeying. Huwezi kwenda kuomba tu. Niliwaambia maombi ni communication kati ya mwanadamu na Mungu. Na kama kuna communication basi ni kumaanisha ninaongea naye tunayeongea na yeye anaongea. Mungu hunenea watu wake wakiwa katika maombi. Mungu huwakanya watu wake wakiwa katika maombi. Mungu huwakemea watu wake wakati wa maombi. Unajua prayer is communication. Haya mawasiliano basi lazima tuende kwa Mungu tukiwa watu ambao wako tayari kusikiza na watu ambao wako tayari kutii. Listening and obeying.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua ninamsifu Mungu sana kwa sababu ya kitabu cha mitume. Unajua mitume wangeomba na Mungu angewakanya na kuambia msiende huko, msiende huko. Angewatokea kwa ndoto, angewatokea kwa maono, angewakanya msiende ng'ambo hiyo. Hallelujah.
Amen.
Na wangetii. You know, listening and obeying. Hii ni jukumu ya kila Mkristo ambaye anaukwea mlima mtakatifu wa Mungu kupitia kwa maombi, kwa sababu ya mambo tofauti anayotaka kuyakumbatia katika maisha yake ya imani. Sikia, how should you listen and how should you obey? Number one, be reading the Bible carefully when you are in your prayer closet. Lazima ubebe Biblia yako. Unajua watu wengine hawajui jinsi ambavyo Mungu huongea. Mungu hunena kupitia kwa neno lake. Unajua wakati ambapo uko na Biblia unaweza sikia msukumo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako ya imani, na utajikuta umefungua mahala fulani na unaendelea kusoma tu, lakini yale maneno ambayo yamenakiliwa pale yamebeba nguvu za Mungu, na wakati ambapo unayasoma yatakuwa na mawasiliano katikati yako na Mungu, na unasikia jinsi ambavyo Mungu anataka. Kwa hivyo yule ambaye ako katika serious prayers lazima aende na Biblia yake. Usiache Biblia yako nyuma ati umeenda kuomba, unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu. Unajua nimeshinda katika maombi kutoka asubuhi mpaka jioni. Unajua nimelala kanisani kutoka saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Sikia nikwambie, maombi yako hayatakuwa na mwelekeo kama hautakuwa na wakati wa kusikia ambacho Mungu anasema na kutafuta nafasi ya kutii kile ambacho umeambiwa.
True.
Hallelujah.
Amen.
So by reading the Bible carefully. And number two, by hearing what the Holy Spirit says in your heart. Unajua kule ni kutafakari, meditation. Lazima katika maombi uwe na wakati sasa wa kunyamaza. Husomi Biblia, huombi, ni kunyamaza. Ndivyo Roho Mtakatifu awe na mapatano na dhamira yako na usikie kile ambacho Mungu ananenea maisha yako. Pengine unaombea ndoa yako imeendelea kuwa na furugu hapa na pale, na Mungu atakunenea, atakupatia msukumo katika undani wa moyo wako. Macho yako yatafunguka, mawazo yako yatafunguka, na Bwana ataongoza mawazo yako kufikiria mambo tofauti, na pengine Mungu atakuonyesha mahala ambapo ulianguka, na ndivyo ndoa yako ikawa na maangamizi. Haleluya.
Amen.
Pengine ni kazi, Bwana atakufungua macho, atakuonyesha wakati ambapo kazi yako ilianza kudhoofika ni wakati ambapo ulianza kununua vitu vya wizi. Yaani Mungu atanenea ile nafsi, Mungu atanenea ule utani wa moyo wako. Na kule kunenewa na Mungu lazima tuwe na wakati wa kunyamaza, quiet time. Yaani unanyamaza, huombi. Yaani unanyamaza, husomi Biblia. Yaani unanyamaza tu, uko katika uwepo wa Bwana, unatafakari wema wake na nguvu zake, na unaendelea kumusikiza kwa undani, na Bwana atayaongoza mawazo yako kuyajua mambo yaliyosababisha kile kipindi ambacho unachokiendea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kila kipindi kina mwanzo. Pengine kuna mambo ulifanya Hujui, huwezi ukayakumbuka. Yakawa mwanzo wa shetani kupata nafasi ya kuyaingilia maisha yako. You know the Bible talks about never give the devil a foothold. Never give him an opening. Unajua wakati ambapo umetenda dhambi na unapungukiwa na neema ya Mungu, unajua mashimo yanaanza kuonekana katika maisha yako, na yale mashimo mapepo yanaingilia, na mapepo kazi yao ni ngani? Ni kuimba na kuua na kuangamiza. Yaani unaanza kuona mambo yamekuwa na utofauti, na haujui ya kwamba shimo la kwanza ni wewe uliolitengeneza kwa sababu ya kitendo ulichokitenda kisioambatana na mapenzi ya Mungu, na shetani akapata nafasi pamoja na mapepo yake, wanaendelea kuangamiza maisha yako. That's why we are saying pray with listening. And not only listening, also obeying. Warumi 8 mstari wa 26. Romans chapter number 8 and verse number 26 and 27. Biblia inasema hivi, naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mulio wa huzuni isiyoelezeka.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naye Mungu aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu anajua fikira ya huyo Roho. Kwani huyo Roho, underline that, kwani huyo Roho huwaombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Unajua hivi karibuni nitawafunza kuhusu Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu wa Mungu huwaombea watu wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba huyo Roho wa Mungu anatuombea kwa mulio wa huzuni isiyoeleweka. Unajua Roho wa Mungu ako na huzuni wakati ambapo anaona tumepungukiwa na neema ya Mungu, anaona tumepungukiwa na baraka ya Mungu. Roho Mtakatifu ako na huzuni, anaanza kutulilia kwa mulio usioeleweka. Na Biblia inasema ya kwamba kwani huyo Roho anayewaombea watu wa Mungu akiendelea kulia, naye Mungu anayeutafuta undani wa moyo wa mwanadamu anajua kile ambacho Roho Mtakatifu anaomba na anakitekeleza. Unajua wakati mwingine hatujui kuomba.
Amen.
Hatujui, lakini Roho anatuombea. Kwani huyo Roho huombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Sema nyuma yangu, mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu.
God's will. Let me tell you. Pengine kile ambacho unaendelea kuombea hakina mapenzi ya Mungu. Pengine unaomba jambo ambalo haliambatani na will ya Mungu katika maisha yako. Roho Mtakatifu wa Mungu anabadilisha maombi yetu, anaturudisha katika njia, anatukanya, usiombe hivi, unapaswa kuomba hii. Unajua kumeharibika hivi, kile ambacho unapaswa kufanya si kuomba kuwe kuzuri, lakini ni kutubu. Kwani ulipotenda dhambi, ile train iliondoka katika railway line, na kuirudisha katika railway line ni kule kutubu dhambi zako. Yaani Roho anayetafuta undani wa maisha mwanadamu anatuombea. Na ndivyo nawaambia ya kwamba si kuomba tu masaa yote, kuomba, kuomba, kuomba. Lazima tuwe na wakati wa kutafakari, wakati wa meditation, that quiet time before the throne of God. Kwani Roho Mtakatifu anajua tunachokihitaji.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unaomba kazi isimame vizuri na hujui kazi yako ni wewe uliharibu. Wewe unaomba ndoa yako ipate amani na unajua amani ya ndoa yako ni wewe tu uliisababisha kuondoka. Wakati ambapo uliachana na Mungu, ukaanza kutenda mambo yako kama mwanadamu, ukaondoka katika mwongozo bora na thabiti wa Roho wa Mungu, huo ndio uliokuwa mwanzo wa maangamizi katika maisha yako. Hallelujah.
Amen.
How should we pray? Pray reasoning and obeying. Listen. Mungu anataka nini? Listen. Unajua wakati ambapo tuna prepare someone, tunaomba Mungu.
Unamuomba Mungu niwafunze nini? Unasikia wewe kama mwanadamu unataka kuwafunza hii, lakini Mungu anakwambia hapana, wanapaswa kupitia njia hii. Wafunze hivi, nenda ukanene hii. Unajua lazima tuwe na wakati wa kusikia, kusikiliza kile ambacho Mungu anahitaji na kutii. Kwani kusikia ni wakati mmoja na kutii ni jambo lingine. Unaweza sikia ukatae kutii. Hallelujah.
Amen.
How should we pray? By listening and obeying.
Listening
And number 3, how should we pray? Pray with great respect. Lazima uwe mtu ambaye anajua kuomba kwa heshima. Unajua kuna watu ambao wanaomba, wanaomba, wanaomba tu. Hawana heshima na yule ambaye wanayemuomba. Pray with great respect. Number 1, by shutting other thoughts. Usiende kwa maombi kuwa na fikra na mawazo mengine. Lazima ufanyie fikra na mawazo yako kazi. Wakati wa kuenda katika uwepo wa Mungu, you have to shut other thoughts. Hallelujah.
Amen.
Pengine uko na huzuni, pengine uko na kilio, pengine uko na mambo lundo yanayokufuata, wachana nayo. First deal with your heart. Zoesha nafsi yako kujua na kuelewa ya kwanza saa hii niko katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. By shutting other thoughts, and two, by bowing before God.
Amen.
Unajua bowing ni kule kulala, ni kule kuinama, ni kule kuanguka kifundifundi mbele ya uwepo wa Mungu. Hallelujah. Hivyo ni njia ya kunyenyekea, kunyenyekesha nafsi yako katika uwepo wa Bwana. Usiwe watu ambao wanaomba tu hawajui waombe, hata simu ikipigwa wakiwa wanaomba wanaachana na maombi, wanachukua simu, pengine message imeingia, unaachana na maombi, unaangalia ni nani, pengine WhatsApp imekuita, unaachana na maombi. Lazima uwe mtu ambaye anajua kubow before the throne of grace. Na wakati wa Mungu nasema, this is now my time with God. I mean business. Sitaki mambo mengine, huu ni wakati wangu na Mungu. And number 3, by not repeating words over and over again.
Amen.
Unajua kuna watu ambao wataendelea kuyataja majina tu, majina tu, majina tu. Ukiwauliza walianza maombi wapi na wamemalizia wapi na walikuwa wanamwambia Mungu nini, hawawezi wakaelezea, kwani kazi yao ni majina ambayo wana repeat kila wakati. Yaani hayo ndiyo majina tu yanayosikika kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwasikiza watu wakiomba, na sisemi usiombe ati kazi yako iwe kusikia wengine, utastuka sana. Kila mtu unaweza mudescribe na yale maneno ambayo anatumia sana kwa maombi. Yes. Lazima uwe na mpangilio wa maombi. Unataka kumwambia Mungu nini? Na niwaambia mpangilio number 1 ni kulisifu jina la Bwana na kuliinua. We call it adoration. Number 2 ni confession, ni wakati wa kutubu. Hello. Number 3 ni thanksgiving. Ni wakati wa kumshukuru Mungu na kufunguka macho kuona ubali huu ambao Bwana amekuleta ni kupitia kwa mkono wake. And number 4 ni supplication. Ni wakati sasa wa kumwambia Bwana haswa ni jambo gani ambalo unahitaji kutoka kwake. Lakini si kulizaidi tu maneno, maneno, maneno hapa tu. Lakini ukiulizwa ulianza wapi, umemalizia wapi? Watu wakikuketisha chini wakuuliza ulikuwa unamwambia Mungu nini, huwezi ukasema jambo moja ngo. Hallelujah.
Amen.
Don't recite the same words. Be organized when you go before the throne of God. Matthew 6:6. But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. Hallelujah.
Amen.
When you pray, go into your room. Hivi ni kumaanisha nini? Lazima uwe na mpango wa kujua ninataka kwenda katika uwepo wa Bwana. Nitaenda wapi? Nitaingia wapi? And number 4, ndivyo nimalizie. Number 4, the main point. How should we pray? We should keep on praying. Usifikishe maombi yako mwisho. Keep on praying. Biblia inasema ya kwamba lazima tuendelee kwa maombi.
Kuomba.
Wakati ambapo Biblia inasema knock, it means continue knocking.
Amen.
Wakati Biblia inasema seek, continue seeking.
Amen.
Pray, continue praying.
Amen.
Kama ni amani ya ndoa yako, continue praying.
Amen.
Kama ni ufanisi wa kazi ya mikono yako, continue praying.
Amen.
Kama ni watoto wako unawaombea, continue praying.
Amen.
We must keep on praying. Zaburi 27 mstari wa 14. Psalms 27 and verse 14. Mtegemee Mwenyezi Mungu, uwe na moyo, usikate tamaa. Naam, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unajua wengi wanakata tamaa. Nimecheka kwa sababu kuna mtu ambaye nimekutana naye wiki hii amekata tamaa. Oh, na anasema mimi niliomba. Wacha nikwambie, usikate tamaa. Biblia inasema ya kwamba endelea kuomba.
Kuomba.
Mũgĩkũyũ utamerithĩtie ndekaga atĩa?
Ndatigaga kũhanda.
Continue praying. We should keep on praying. Are you praying for an anointing in your ministry? Huo upako hautapokea rahisi. Lazima uombe. Lazima ukwee mlima. Uwe na wakati wa kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Unajua ni vita ambayo imeinuka katika jamii yako. Vita si mchezo. Mtu akiwa vitani unaweza ua ama uwawe. Unaweza kata mtu ama ukatwe. Lazima ujue kama ni vita, ujue lazima sitaondoka katika uwanja wa vita kabla ya vita kuisha.
Kweli.
Unajua watu waliomba siku 3 wakaachana na maombi. Wengine wakaenda fasting ya siku moja wakaachana na maombi. Wengine waliomba jana asubuhi Mungu atende na hakutenda, wakaachana na maombi. Kuna padri mwingine alikuwa anatuambia kwamba hajui afanye nini kwa sababu akiombea mgonjwa anakufa. Anataka kumwombea mgonjwa apone lakini anakufa. Nikamwambia lazima uendelee kuomba jamani. Roho wa kifo si wa mchezo. Lazima ukwe mlima bila mchezo. Lazima umenyane na maroho na mapepo ya angani. Mfalme wa angani umenyane naye, umfunge sawasawa, na ndivyo ukaweza kuokoa ile nafsi kutoka kwa roho ya kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
If you want to pray for a sick person, be serious. Keep on praying. Usiende tu umuombee umpake mafuta uachane na yeye. Lazima umuombee na ucontinue kumwombea mpaka wakati ambapo atainuliwa na Mungu kutoka kile kitanda cha ugonjwa na umuone kanisani akisifu na akiabudu Mungu. Huo ndio wakati utabadilisha maombi sasa yawe maombi ya shukurani, kwani Mungu ametenda.
Amen.
Unajua utasikia wengine wanasema, unajua tunataka tuinue madhabahu. Kuinua madhabahu si kazi rahisi. Kuinua madhabahu hainuliwi na mtu ambaye ni mchezo. Kwa sababu kuinua madhabahu lazima kwanza uharibu, ubomoe, uangamize hayo madhabahu mengine. Sasa mahali pawe palale, ndivyo sasa uyainue madhabahu ya Mungu.
Amen.
Katika jamii, katika kazi ya mikono yako, katika ndoa yako, katika uzazi wako, katika maono yako, katika mipango na mikakati ya maisha yako.
Amen. Amen.
Simama tuombe.
Amen.
How should we pray? We should keep on praying. We should pray with great respect. We should pray listening and obeying, and we should pray boldly with all our hearts.
Amen.
Tumekushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Nimeliombea Bwana ya kwamba utalifuatilia kupitia kwa nguvu yako na litatenda kazi katika maisha ya waaminio wote.
Oh God. Yo Bwana.
Tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Naomba tukapewa wimbo wa sadaka kwa haraka sana, saa zimeenda sana. Wimbo wa sadaka na tutabarikiwa pamoja.
Katikati ya